Ilivyotengenezwa yale marekebisho, tunaona kuna sehemu ambazo si nzuri sana kwa mvuvi, na wakati wote inatoa tu adhabu kwa mvuvi. Kwa hiyo tumeleta hizo changamoto zetu, sehemu za faini ama adhabu ziweze kupunguzwa, na sehemu nyingine kama za saizi ya uvuvi wa dagaa kwenye ziwa Victoria.
Tumewasilisha sheria za matumizi ya nyavu, macho ya nyavu za sangara, macho ya nchi 6, nyavu za sangara za dagaa. Tumewasilisha macho yawe ya nchi 8 na nchi 10 tu, na zimepokelewa milimita 8 na milimita 10 tu, na tumeiomba serikali itumie kipimo cha vernier caliper, sio cha mesh gauge.
Sio inchi, milimita. Changamoto nyingine ambayo inatupotezea wateja, tuliomba serikali katika hii royalty ambayo unaita mrahaba iko juu. Zamani tulikuwa tunatumia 0.084. Hii ilifanya wateja wawe wengi sana. Sasa wanapokuwa wateja wengi kutoka nje, maana yake tunakuza uchumi. Kwanza wanakuja wanalala, wanakula, lakini pia mizigo yetu tunayovua inakuwa na wateja wengi, kwa hiyo inapanda bei. Sasa wavuvi tunapokuwa mali yetu tunayovua ikipanda bei, vile vile sisi tunapata faida kubwa na uchumi wa nchi yetu unapanda.
Habari ya ushuru. Kwa kweli ushuru umekuwa ni changamoto kubwa sana katika kisiwa chetu na umesababisha kufukuza wageni wanaokuja kuchukua mazao yetu, lakini kwa sababu bei ya ushuru uko juu zaidi, tunakosa wateja wa dagaa.
Tumesikia hoja yao, na sisi kama wizara, kwa sababu hatutungi sheria wala kanuni hizi hivi hivi mpaka tumefanya utafiti na kujiridhisha, basi taenda tuangalie kulingana na taarifa tutakazokuwa tumezipata kwenye utafiti wetu unaofanywa na wataalamu wetu wa TAFIRI, alafu tuone ni kwa namna gani tunaweza kuzipitia upya ili kurahisisha kazi yao ya uvuvi hasa kule baharini, Ziwa Victoria na kule Ziwa Tanganyika. Lakini pia wameeleza namna ambavyo wao wanaona ni kwa namna gani tunaweza kupunguza uvuvi haramu. Nimewakubalia na mbinu zao walizokuja nazo, lakini nimewahakikishia kwamba serikali haitakubali kurudi kwenye uvuvi haramu ambao unapoteza rasilimali zetu za uvuvi nyingi, na kwamba unafanya maziwa pamoja na hata na bahari ziwe jangwa lisiweze kuzalisha samaki tena kwa wingi. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa wananchi walioko kwenye maeneo ya uvuvi kwamba uvuvi haramu haukubaliki kwa nchi yetu, na kila mvuvi mahali alipo anastahili kupiga vita uvuvi haramu kwenye nchi yetu, ili tuhakikishe ya kwamba tunavua kwa uendelevu, lakini pia tunafanya rasilimali hii iwe endelevu kuweza kusaidia kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Nimesikia malalamiko yao mengine yanayohusiana na tozo mbalimbali zinazotozwa na halmashauri zetu, na kweli tumeziona ni nyingi, lakini ushauri wangu ni kwamba tutazungumza na halmashauri zetu, ofisi ya Rais TAMISEMI, tuone ni kwa namna gani tunawapunguzia mzigo wa tozo mbalimbali zinazotozwa kwenye mazao ya uvuvi na kwenye shughuli mbalimbali zinazohusiana na uvuvi, kwa sababu kwa kweli ni nyingi. Sisi wizara tuna tozo kama mbili tu tunazotoza kwenye eneo la uvuvi, lakini utakuta halmashauri ina tozo 8 kujumlisha na hizi mbili zinakuwa tozo 10. Sasa utaona ya kwamba mvuvi huyu anabeba mzigo mzito. Sasa tutaangalia ndani ya serikali tuone ni kwa namna gani tunaweza kuwasaidia kuwapunguzia tozo hizi za halmashauri, wingi wake na hata kiasi kinachotozwa pia.